Watu watatu wameuawa na wengine 23 wamejeruhiwa wakati mshambuliaji wa kujitolea muhanga alipolenga lori la polisi magharibi mwa Pakistan, shambulio lililodaiwa kufanywa na kundi la Taliban. Tehrik-e-Taliban Pakistani, yaani TTP, iliyojitenga na Taliban ya Afghanistan lakini ikishiriki itikadi kali ya Uislamu yenye msimamo mkali, mapema wiki hii ilitangaza usitishaji wa mapigano uliodumu kwa miezi kadhaa uliokubaliwa na Islamabad na kuwaamuru wapiganaji wake kuanzisha tena mashambulizi katika taifa zima. Afisa mkuu wa polisi Azhari Mahesari amesema kwamba mlipuko ulilenga kikosi cha usalama kinachojiandaa kuwasindikiza wachanjaji wa polio katika mji wa Quetta na waliouawa ni pamoja na polisi mwanamke na mtoto.
जा रहा था लाहौर में, तब जो है ना एक पुलिस वाले की गाड़ी थी, मतलब वो बड़ी।
Nilikuwa naenda Lahore kwa njia ya barabara. Kulikuwa na gari kubwa la polisi. Nilikuwa navuka wakati huo huo ulipotokea mlipuko. Sikumbuki chochote baada ya hapo. Niliporudi kwenye fahamu, gari letu lilikuwa chini na lilikuwa linawaka. Mke wangu aliungua na kuwa majivu.
Katika taarifa, TTP ilisema shujaa mtakatifu alilipua bomu lililotegwa kwenye gari karibu na kituo cha forodha kulipiza kisasi mauaji ya mwanachama mwanzilishi Umar Khalidi Khurasani wakati wa mapatano hayo. TTP ilianzishwa mwaka 2007 na wanajihadi wa Pakistan ambao walipigana pamoja na Taliban nchini Afghanistan katika miaka 1990 kabla ya kupinga uungwaji mkono wa Islamabad kwa uingiliaji kati unaoongozwa na Marekani huko baada ya Septemba 11. Kwa muda walishikilia sehemu kubwa ya ukanda wa kikabila wa Pakistan na kuweka tafsiri kali ya sheria ya Kiislamu na eneo la doria kilomita 140 kutoka mji mkuu wa Pakistan. Wanamgambo wa TTP walivamia shule ya watoto wa wanajeshi na kuua karibu watu 150, wengi wao wakiwa wanafunzi. Wapiganaji wake wa kiasi kikubwa walifukuzwa hadi katika nchi jirani ya Afghanistan, lakini Islamabad inadai kuwa Taliban mjini Kabul sasa wanaipa TTP nafasi ya kufanya mashambulizi katika mpaka. Katika mwaka mmoja tangu kundi la Taliban kurejea madarakani nchini Afghanistan, Pakistan imeshuhudia ongezeko la asilimia 50 ya mashambulizi ya wanamgambo kulingana na taasisi ya mafunzo ya amani PIPS. Mengi ya mashambulizi haya yamelenga katika majimbo ya magharibi ya Khyber Pakhtunkhwa na Balochistan ambayo ni jirani na Afghanistan.
रास्ते में जब गए तो ऑटोमेटिक जब जो ही धमाका हो गया, मैं धमाके।
Wakati tukiwa njiani, mlipuko ulitokea ghafla. Niliporudiwa na fahamu, polisi wetu walikuwa wamelala chini wakiwa wamejeruhiwa. Kulikuwa na gari lingine mbele ya gari letu. Niliona polisi wa gari lingine wamesimama kwa ulinzi wetu.
Shambulio la shule la mwaka 2014 lilishtua sana Pakistan na tangu wakati huo TTP imeapa kulenga vikosi vya usalama vya serikali. Afghanistan na Pakistan ndiyo mataifa pekee ulimwenguni ambapo ugonjwa wa polio umeenea. Kuna upinzani dhidi ya kampeni za chanjo katika maeneo ya vijijini na miongoni mwa jumuiya za kihafidhina ambazo kwa uongo zinaamini kuwa ni jitihada za kuzifunga. Timu za chanjo ya polio mara kwa mara husindikizwa na polisi katika mikoa ya magharibi na TTP imekuwa ikivizia mara kwa mara maafisa katika maeneo ya mbali yenye utulivu. Maafisa wa Pakistan walizindua kampeni ya chanjo wiki nzima iliyolenga kuwachanja zaidi ya watoto milioni 13 wanaoishi katika wilaya zilizo karibu katika hatari kubwa. Mnamo Aprili, Pakistan iliripoti kesi yake ya kwanza ya polio katika miezi 15. Tangu wakati huo kesi 20 zimeripotiwa kulingana na mpango unaofadhiliwa na serikali wa End Polio Pakistan. Asia Gamba, Mwanzo TV.